Kale kidogo. Kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa ni mgonjwa huyu jamaa. So ugonjwa huu ulikuwa umemshika toka yuko class 1 akaenda class 2. Ugonjwa huu ulikuwa ni ugonjwa wa kwamba yasahau sahau huyu jamaa. So huu ugonjwa ukawa unampeleka sana, mara amefundishwa hiki ashasahau, akifanya hiki tayari ashasahau. So ugonjwa ulimpeleka hivyo hivyo, akaendelea akafika mpaka class 8 pia bado ugonjwa ukawa uko na yeye. So alipofika form 1 ule ugonjwa sasa ukawa umezidi, na unaelewa kama ilivyo shule ya upili ni wako kuna mambo mengi sana. So ukisahau sahau unapata inakuwa shida kwako. So siku moja huyu jamaa akakaa peke yake mahali. After kukaa peke yake mahali akajiuliza, kwa nini huu ugonjwa sasa mimi unanisumbua kila saa? Yaani nimefundishwa tayari nishasahau, nikienda nikifanya hiki nishasahau, nimetumwa dukani nishasahau. Akasema, acha siku moja mimi nitaenda kwa daktari niende kamuelezee kuhusu ugonjwa. So siku moja akaenda mpaka kwa daktari, akaenda kumuelezea daktari, akamwambia ni kweli, lakini mimi akaingia pale ndani. Kufika pale ndani akamwona daktari. Daktari akamuuliza majina yako nani? Akamuelezea. Akamuuliza sasa, na unasumbuliwa na ugonjwa gani? Yule kijana akamwambia yule daktari, mimi nasumbuliwa na ugonjwa wa kusahau sahau. Sasa yule daktari akachukua kitabu akawa andika andika, akaandika jina lake kila kitu, alafu akamuuliza tena yule kijana, na huu ugonjwa wa kusahau ulikuanza lini wewe? Yule kijana akamuuliza, ugonjwa upi sasa? Ashasahau tayari. Kuna mchezo na kusahau wewe. Nikuulize, nimefanya makosa kukurudisha kale? Narudia, nimefanya makosa kukurudisha kale? Kale kidogo.